Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu makofi mazuri. Hii tu ni introduction, just an introduction, please. When you read the book of Matthew chapter 20, chapter 13 verse 24, mstari wa 20 unasema hivi: Yesu akawaambia watu mfano mwingine, ufalme wa mbinguni unafanana na mtu aliyepanda mbegu nzuri katika shamba lake, lakini watu wakiwa wamelala, adui yake akaja akapanda magugu kati ya ngano akaenda zake. Somebody say amen. So napata kwamba wakati mtu huyu alipopanda mbegu, alipanda mbegu aliyokuwa na uhakika kwamba ni mbegu nzuri. Somebody say amen. Haleluya. So napata kwamba yeye alitarajia faida, aone mimea itakayomea pale iwe ni mimea ile alipanda. Somebody say amen. Lakini alipoenda kulala, naye adui akaja baadaye usiku akapanda magugu katikati ya ile mbegu nzuri. Somebody say amen. Hivi ndivyo unapata kwamba shetani operation yake huanga anaifanya usiku wakati watu wamelala mara nyingi. Somebody say amen. That is why nimekuambia kwamba there is power in an overnight prayer. Maombi ya usiku wakati watu wamelala. Somebody say amen. Maana hapo ndipo waagent wengi wameamushwa kwenda kupeleka ripoti zao, kwenda kuwinda zile nafsi ambazo anaweza pata. Na wakati anapokupata kana kwamba umelala unang'onota, hapo ndipo ataingia katika ulimwengu wa kiroho maisha yako, ana deposit kispiriti kingine anakuachia katika maisha. Somebody say amen. Ndivyo utapata mtu unaanza kuota ndoto ambayo hauelewi ilitoka wapi. Unaota ukiwa baharini, unapata mtu tu maisha yake yameanza kwenda vibaya, anaanza kujiuliza ilikuwa namna gani. Somebody say amen. Na ndivyo unapata kwamba wakati pepo anapoingia ndani ya mtu haijulikanangi akiingia, lakini wakati anapokuwa anaondolewa, hapo ndipo unaonanga analia kwa sauti akienda. Somebody say amen. Haleluya. Kama kuna mtu anapata kitu. Wakati mtu anafunguliwa usikianga analia, anasema tuko wanne, tuko 100. Maana walipoingia hao pepo 100 hakujua. Maana walikuja usiku wakapanda ile mbegu ndani ya maisha yake, na alipoamka asubuhi hakujua. Unapata kwamba maisha ya mtu tu ni mazuri, lakini kwa sababu ya huu ulimwengu wa kiroho wake ako wiki, hapo ndipo shetani alitumia mbinu akaingia katika maisha yake na akapanda hiyo roho. Sababu semeni, jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu alielewa mambo kama haya. Sababu semeni, in the book of Luke chapter 6, Luka sura ya 6 mstari wa 12 yasema namna gani? 6 verse 12.
Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha
Akaenda milimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Bwana Yesu sana, achia hapo tu. Sio unapata kwamba yeye usiku huo alikaa katika maombi usiku kucha akiomba. Sambo semeni. Yangu inasema hivi, siku moja Yesu alikwenda mlimani kusali, akakesha huko usiku kucha akisali. Bwana Yesu sana. Akakesha huko usiku kucha akisali. Maana alijua kwamba there is a power in an overnight prayer. Wakati unapoona watu wanakesha usiku wakiomba, usionekana kwamba wanapoteza muda wao. Sema semeni. Wakati uko katika usingizi, ni vitu vingi sana Mkristo wanga unapoteza. Sema semeni. Baraka za watu wengi zinaibiwa katika hali ya usingizi. Baraka za maisha ya watu wengi, nyota zao Ni mtu wa maombi, shetani hatawaweza. Sababu sema, wapendwa, maombi ya mchana peke yake hayatoshi. Yesu siku zake zote, maandiko yanasema kana kwamba alikuwa usiku anakaa milimani akiomba. Sema Yesu hakukuwa na nafasi ya kupiga story ama ya kuangalia hizi vitu tunaangalia hizi afro cinema. Yesu wakati wake wote usiku alikuwa anapenda kusali. Na kama Wakristo tutachukua nafasi kama hii, wapendwa, tujue umuhimu wa maombi ya usiku. Wakati watu wamelala, unaamuka usiku saa 8, unaingia katika maombi, unasema kana kwamba na kila silaha imetumwa kinyume nami, return to the sender. Mimi nakwambia kwamba watajaribu maisha yako, hawatakuweza. Haleluya. Wangapi wanapata kitu jameni? Piga Yesu makofi mazuri. Na ndio Yesu alielewa mambo kama haya. Na ni lazima tujifundishe kwa huyu Yesu. Sema semeni. Maana yeye alifundisha mitume, na ndivyo unapata kwamba mitume wake siku moja Yesu anakuja anawaambia hata mkupata kusali hata lisali moja peke yake, even 1 hour peke yake. Maana ilikuwa usiku ndio, lakini yeye akaenda mbali kidogo na wao, akaenda akaingia katika maombi. Sema semeni. Akiwa katika maombi akaomba, akaacha kuangalia wanafunzi wake, akapata wamelala. Usingizi ni adui ya mtu anaitwa Mkristo. Is the greatest enemy katika maisha ya Mkristo. Sema semeni. Utalishwa vyakula usiku vyenye uchui. Sema semeni. Mbona unaota usiku unatafuna kuku na kula, asubuhi ukiamka umetafuna cushion ya mattress pande moja umemaliza. Hadi naota niko kwa nyumba nzuri. Hiyo nyumba nzuri unapoota walikupokonya tayari. Kila unaoota ni picha tu, indication kwamba ungelikuwa maisha aina hii, lakini ukiamuka umekula mattress. Wewe kuna unapangusa, wengine unapatanga vitu za white zimekuja, yani vile alikuwa anatafuna huku kumekuwa white. Unaanza kujiuliza what happened? Ulikuwa unalishwa usiku. Bwana atusaidie. Mimi nasema na Bwana atusaidie tuelewe the power of an overnight prayer. Kama kuna maombi napenda ni maombi ya usiku. Sema sema. Unajua, nakuja niliwaambia nitakuja nipate nafasi niwafundishe hasa at what time mapepo yanakuanga assigned kufanya kazi. Unajua haya mapepo kuna wakubwa wao na kuna kuanga na levels, level ya hii mashetani. Unapata kwamba kuna wakubwa wao wanakaa tu kwa ofisi na wana wakubwa wao pia ambao sasa wao wana kazi ya kutuma wengine waende wafanye kazi mahali fulani. Unakuta kwamba wana assign a certain job katika maisha ya mtu kwamba enda uhakikishe hiyo ndoa yake imeharibika na uingie ndani ya mzee wake aanze kutembea nje. Unapata tu mzee alikuwa mzuri, anaanza kukua na tusichana tu kule nje. Unapata tu message kwa simu hai, unapata tu message kwa simu, kwa nini haukukuja? Unaanza vita hapo kwa nyumba, hauelewi kwamba huyu mzee kuna roho ilitumwa. Sema sema, Bwana tusaidie. Genesis chapter 32 verses 24. Genesis chapter 32 verses 24.
Nasema Yakobo akakaa peke yake,
Yakobo akakaa peke yake
na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
hata alfajiri.
Naye alipoona ya kuwa amshindi, alimguza panapo ufungu wa pacha lake, ukateguka ufungu wa pacha la Yakobo alipokuwa akishindana naye. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema,
Usiponibariki. Somebody shout a big amen.
Amen.
Unapoangalia Yakobo wakati alipokuwa ametoka sasa kule kwa Laban anaelekea kule kwao. Somebody sema maana Yakobo kwanza alikuwa anaitwa mwanzo alikuwa anaitwa Yakobo. So napata kwamba alipofika katika ule mto akiisha maliza kuvukisha watu wake pamoja na mifugo zake, aliporudi ng'ambo akiwa peke yake, maandiko nasema kwamba na kukatokea mtu ambaye alianza kumenyana na Yakobo. Na uelewe kwamba tunapoongelea kuhusu mtu huyu alikuwa ni malaika wa Mungu, maana mishoni yake alikuwa amekuja kubariki Yakobo na kumbadilishia jina ambayo alikuwa anaitwa Yakobo amuite Israel. Sema sema. Yakobo hiyo jina alikuwa anamaanisha Misri. So ilikuwa lazima abadilishiwe nini? Jina. Na unaona katika vita zake anapigana usiku. Sema sema. Hakupigana mchana. Na hata unapoangalia hapo inasema kwamba ilipokaribia alfajiri, alfajiri na asubuhi, akaamua kuuliza huyu ni nani? Lakini huyo mtu akamgusa Yakobo katika ile kisigino, akatekua ile mshipa wa ndani. So Yakobo ni mtu alikuwa anaenda namna yake akivuta mguu. Sema useme. Yaani ikawa ishara hiyo inaonyesha kwamba kuna mahali amemgusa katika maisha yake, amebadilisha maisha yake. Mwanzo mpya sasa ni kubarikiwa. Sema useme. Jina la Bwana libarikiwe. So there is a power of an overnight prayer. Wakati unapopigana vita vya usiku, mimi nasema kwamba vitazaa matunda katika maisha yako. Sema useme. Waganga wa kwenu utawashinda kupitia maombi ya usiku. Wachawi wa kwenu wanaoroka boma zenu utawashinda kwa vita unazopigana usiku. Haleluya. Unaona mtu unapata unakula ugali na sukuma mpaka tumbo inajaa, hata kulala tu ni shida. Ukilalia pande hii ni mpaka asubuhi. Sema sio mimi. Sema sio mimi. Ushaiona mtu anakula mpaka yani unakuta hata kupumua ni shida. Akianza tu maombi ashalala. Na akiingia kwa kitanda within 3 minutes ashapepa. Ukiita mwende, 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 hata anaweza kufanya anageuka kidogo lakini asikii. Huyo anapepetwanga na mapepo kama kitu kingine. Sema useme. Wakristo, Mkristo si wa kukula akae mpaka tumbo imelemaa. Kristo ni mtu wa kukula tu kiasi. Sema useme. Wangapi wanasema ni kweli apostle? Wangapi wanaweza kula chapati ya saa hii, chapati mbili na walala? Chapati mbili peke yake.
Na walai. Ina depend imenunuliwa wapi.
Nimesema chapati ya saa hii. Inua mkono juu.
Eh.
Si nyinyi mnajua vile chapati ya saa hii inapikwa? Ukiangalia hivi unaona Tranzami. Chapati ya saa hii imekonda sana. Somebody say amen. Lakini Mkristo ambaye anataka kwenda mbali hata unaweza kula moja. Somebody say amen. Naambia siku nyingine unakuta mtu ugali anakula mpaka ikienda kuisha, anachukua kale kamebaki.